أعوذ بالله السميع العليم من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وبعد. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, as-sulhu khair, almusamaha karim. Bado tunaendelea na ajalatuna almusamaha, tairi letu, gurudumu letu la masuluhisho. Yuko mwanafamilia katembelea leo online, Othman Michael Online TV, anahitajia nasaha, yuko mbele yetu. Nasaha zake zinahusiana na familia yake, lakini inshallah khair tutamsikiliza kwa idhni yake, lakini pia kwa ruhusa yake. Mimi kwa maksudi tu nimemkaribisha na anataka kuiambia jamii yalomkuta, pengine ikawa sehemu ya mafundisho kwa wengine, na ni vitu ambavyo hatufanyi sisi tu, hata karibia kila nchi kuna barnamaji ya musamaha karimu. Labda wengine tumeliona tu hapa kwa Ibn Michael, lakini la, ni jambo ili katika nchi mbalimbali duniani zinafanya usuluhishi na hazifanyi silence, zinafanya wazi wazi. Sababu ndani yake kuna taalimu, kuna mafundisho kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kuna baadhi ya watu wanakwenda mahakamani na zile kesi za mahakama watu hawasikilizwi peke yao, unakuta saa nyingine mkadamnas halaiki. Basi ukifika pale unasikia kesi inasomwa na tunaziona zinarekodiwa katika vyombo. Hakuna jipya. Matatizo lazima yazungumzwe ili yawekwe sawa, lazima yawekwe sawa. Na ukifika huko ukisikiliza kesi utashangaa wewe, utasema la, mtu mbele ya watu anaeleza kesi yako nini, asema mimi nilibaka, nilimbaka mzee, nilibaka sijui kichanga, mimi nilimbaka mnyama, mtu anasema hivyo, niliua mtu. Tunaziona mara nyingine president, rais wa nchi anatembelea magerezani, social media zinaonesha, tena vyombo vikubwa tu, watu wapo gerezani, namkuta mtu pengine ana alama ya ushehe, kilichokuleta hapa nini? Kesi ya mauaji. Kilichokuleta hapa nini? Kesi ya ubakaji. Kilichokuleta hapa nini? Sisi wala hatuyaelezi hayo. Sisi ni mtu tu anahitajia nasaha, ana magomvi hapa na pale kidogo, tunayasikiliza inshallah khair. Lakini saa nyingine baadhi ya watu wachache mara nyingine wakafahamu vitu vibaya. Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Ukishaanza tu kumuita jibwa hilo, jibwa koko hilo, basi watu watakuwa na tahadhari nalo. Kwa hiyo mwingine atatizama kwa jicho jingine baya tu. Sasa naye ni msemaji katika jamii, basi akisema basi lazima ile fitna ienee na wengine wachukulie tofauti. Na sisi kwa sababu ni watu tuna akili zetu, lazima twende na hali za watu na mazingira. Lakini gurudumu la kusukuma kheri hili si gurudumu rahisi, ni gurudumu lina upinzani kwa ndugu zako Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu.
Lakini kheri haimlengi Muislamu peke yake, haimlengi Muislamu peke yake. Shekhe, si tunaomba tukukaribishe, sijui una yapi ya kutueleza, tusikie kama tutaweza kuyaamua inshallah. Na imani umekuja una matatizo yako, kwa hiyo tunaomba tujifunze kupitia hayo inshallah, kwa sababu ulikuta kwanza vyombo viko, umesubiri muda mrefu tokea asiri huko hapa, tulikuwa na kipindi chengine, lakini ukadai utasubiri. Sasa tusikie mawili matatu kutoka kwako. Karibu, kuwa huru, funguka, lakini yale aibu sana tunaweza tukaongea chini bila social media, au eleza tu kila kitu. Yale ambayo ni mazito sisi tutayakata kupitia fundi mitambo wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullah.
Naam Sheikh, nashukuru sana kwa ujio wangu na kukukuta wewe, nimefarijika sana.
Asante.
Nashukuru. Kwanza nikupe hongera kwa haya yote ambayo tunaona kwenye mitandao, ndiyo maana ikanibidi mimi nifike
Naam. Ndio. Ndio.
kwa ofisi yako
Okay.
na kusikiliza haya ambayo yamenileta, japo ni ya kwangu ya kifamili, lakini labda yatasaidia na jamii ambayo inazunguka jamii zote, zote katika nchi au mahali popote ambapo panahusiana na familia.
Sawa. Sawa sawa.
Nashukuru Shekhe, lililonileta hapa kubwa ni mimi mwenyewe na familia yangu nyumbani. Nikisema familia, labda niseme mke wangu.
Okay.
Kwa kweli Shekhe, nimekaa na mke wangu kwa muda mrefu na takribani hatukosi kama miaka 18 na zaidi, na nimejaliwa naye na watoto naye wanne.
Naam.
Lakini kukatokea mabadiliko ya mke wangu ndani ya nyumba. Hatuna maelewano mazuri.
Ndio.
Ukimkuta saa nyingine amenuna,
Ndio.
uweza ukarudi kazini saa nyingine, mimi kazi zangu za kushughulika za magari narudi saa nyingine usiku.
Ndio.
Utakapomuuliza au utakapomsalimia anaitikia ndani ya meno, ukimuuliza inakuwa ni vurugu.
Okay.
Basi mimi nikajaribu kuvuta hisia, sielewi. Lakini kuna siku moja nikafika nyumbani nikamkuta anaendelea na chati na simu. Kumuuliza, vipi mke wangu, mbona unachati na simu, nakuja hunijali? Ah, chukua chakula hicho huko kabatini. Basi ile tu peke yangu ilinyong'onyeza mwili. Basi sikujichukulia kihivyo sana, hata kwa sababu mimi binadamu pia nikawa labda kuna nilichomkosea. Lakini nikaomba pale radhi mke wangu, kama kuna nilichokosea basi hebu nisamehe, tukae kitako tujaribu kuongea, kama kuna nilokosea niko tayari kukiri, niko chini ya miguu yako.
Ndio.
Kweli akakiri pale, akaamka, akaenda kuniwekea maji bafu, nikaenda kuoga, nikarudi, akanitengea chakula kama kawaida. Basi kwa kweli alifanya subira, watoto wakawa wamelala, tukakaa kwenye viti tukawa tunaongea. Vipi mke wangu, shida nini? Mume wangu, mimi kilichoniudhi kwako kinachoniudhi, una karibu takriban wiki ya pili unarudi usiku. Lakini lile la saa kurudi usiku nikamwambia, unajua kazi zangu zilivyo. Mimi kazi zangu za magari, unajua narudi saa 2, saa 3. Saa ingine tunakupigia simu kwamba gari imeharibika njiani. Akawa hanielewi. Basi mimi ninachukua jukumu kwa sababu ile hali iliendelea. Sikuwa nyuma kifikra na nikamchukulia kama mke wangu. Nikaona nijaribu kufanya fikra. Siku moja nikamuita kaka yake ambaye shemeji yangu mimi. Nikamuelezea, basi akatuita kwa masuluhisho mazuri tu. Akakiri kwamba ni kweli kaka, nimefanya kosa. Basi tunashukuru pale tukakaa kia takriban kama wiki moja wiki mbili tuko vile vile, lakini akarudia tena hali kama ile. Nisivumilie, kabidi niite pande zote mbili, wakwe zangu na wazazi wangu mimi. Tukaenda mpaka pale nyumbani kwa wakwe zangu.
Tukaji kulizungumzia lile swala. Kwa kweli katika mazungumzo akakutwa ana makosa. Hata kama mume wako amekukosea, mwambie kosa alilokosea. Usichukue hatua ya kufanya vitu na kumnunia na kufanya vitu tofauti. Hii ni ndoa yako, haina mushkeli. Tumekuozesha mwenetu bila shida yoyote. Basi akakiri na akaomba msamaha kwa hali ile. Kumbe pale pembeni ana rafiki yake anamshawishi mambo tofauti, aharibu ndoa yake.
Anamshawishi nini?
Sasa kabisa, kabisa. Yule mwenzake pale jirani hana mume, lakini yule mambo anaenda kufanya, anaenda kuuza na biashara za kusambaza nguo hizi za wanawake, vitenge, kanga, akamshirikisha. Kumbe kule anakumshirikisha nako wale wenzako marafiki wa kike, ana rafiki wake wa kiume naye yumo katika mambo ya kushirikiana na wale wanaume. Kweli sijai kumkuta, lakini ile hali inavyokwenda inaamini kwamba ana mtu nje anayemdanganya. Basi mimi nikalifanyia uchunguzi mpaka nilipatia jibu. Kweli nikamkuta ana mtu anayemdanganya pale nje au pale jirani kwa yule mwenzake. Siku sita nikajaribu kumtafuta yule rafiki yake kiakili yangu tu bila kuwashirikisha. Kweli nikagundua kwamba anamtafutia mtu nje. Hili kwa kweli shekhe lininiuma sana na roho yangu ikasononeka. Kweli kama ingekuwa hatua ya kufikia nimpe mke wangu taraka, lakini nikarudisha moyo kibinadamu, nikafikiria kwamba hata mitume huko nyuma maswahaba basi mitihani waliipata, lakini nikajaribu kutoa onyo. Basi nikamwandikia taraka mbili. Basi akakiri sana, akakiri sana. Mimi na moyo ya huruma ukaniingia, lakini sikuangalia kwanza muangalie kwamba atafikia wapi. Akakaa kwao takriban kama wiki mbili, lakini nikaona kwamba watu wangu wanaathirika na yule ni mke wangu, ataingia katika mazingira tofauti na mimi nitabeba dhima kwa Mwenyezi Mungu. Kabidi nimfuatilie na nikamwambia basi mke wangu hapo ipofikia rudi. Naye mwenyewe alikiri na akafikia hatua kupiga magoti. Nikamkataza kwamba usipige magoti kwa sababu ya kuniomba radhi, Mwenyezi Mungu ndiye apige magoti. Basi tukalisuluhisha na wazazi wake. Kwa kweli nashukuru alhamdulillah, akarudi nyumbani. Tukakaa tunavyokaa, yeye mwenyewe akaniita au tukakaa kitako. Mme wangu, kweli nilikuwa sifanya makosa, kuna mtu alikuwa ananishawishi ili nivunje ndoa yangu. Basi kwa sababu nishaona kwamba itaingia fitina, tutagombana majirani, alivyoniambia sikuhusika kuuliza yule jirani, nikanyamaza kimya. Bora amekiri na amezungumza, basi nikalichukulia kibinadamu. Sikutaka ugomvi naye wala sikutaka kulizungumza tena kwa wazazi. Basi tukafanya suruhu humo ndani na mambo yote tukaweka vizuri. Lakini bado pale hapakutosheka na masuala yale. Wale waliokuwa nao wanamzunguka katika mazingira fulani, bado wakawa wanaendelea na mambo fulani. Siku isiyokuwa na jina, mimi napekua simu yake nakuta message inazungumza hapa, sasa utatoka saa ngapi tukutane kule tukutana siku ile. Basi ile ikarudisha akili yangu vile nilivyosamehe, basi ikarudi tena, ikawa ni mtihani kwangu. Hii message nikaichukua wewe nikaiforward kwangu, nikaisoma, baadaye nikamuonyesha, sikumficha. Kwa kweli shehe, mpaka sasa hivi hapa tulipo bado hatuko sawa sawa na mke wangu.
Na watoto?
Shehe, tumejaliwa na watoto wanne na watoto bado wanasoma mpaka sasa hivi. Watoto bado tumekaa, watoto bado wanasoma, lakini mimi narudi muda ambao sitaki hata kuonekana katika mazingira. Sasa ushaonyesha picha ambazo zinaniaibisha kwenye mtaa. Shehe, hali halisi ya nyumbani kwangu ni hiyo. Ni aibu sana kuzungumza siri za mimi na mke wangu, ni aibu. Mimi nasema kwamba Hata wengine ambao wanajanga kaa ndani ya nyumba zao, basi waangalie hali halisi kama hili. Kama ni wanaume basi waangalie nyumba zao, kama ni wanawake waheshimu nyumba zao, waheshimu waume zao. Tuheshimiane, tuangalie nyumba zetu, watoto wetu kesho na kesho kutwa wasije wakaharibika. Maanake ukitenda hili wewe ujue mtoto wako kesho atatendewa. Mimi shekhe, kubwa kwangu ni hini, naomba ndoa yangu isimame, sitomwacha mkeo, naomba umfanyie suruhu, unifanyie jambo zuri, ili mke wangu arudishe fikira ambazo ziko tofauti na maagizo ya mtume wetu na Mwenyezi Mungu alivyoagiza, iwe tofauti na hii, turudi katika mwelekeo wa Mwenyezi Mungu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu kwa hili shekhe, naomba tulifanyie kazi, uniombee Mungu na tuombee wote, mimi na mke wangu na familia yangu, tukae salama salimini, tuwe na mwisho mwema inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nashukuru kwa kuniletea kheri hii ya kunitaka nikuombee dua kuhusiana na familia yako, lakini pia nikupe na nasaha. Shekhe, haya maneno uliyoyazungumza wewe nayaamini, lakini pia siyaamini. Na yakubali nusu na siyakubali nusu. Na simaanishi kwamba wewe umenidanganya, lakini kwa kawaida kesi kama hizi itakiwa zitizamwe pande mbili, upande wa mke na upande wa mume. Kwa hiyo mimi wasia wangu nitakupa nasaha za kuhusiana na wewe, siwezi kukupa nasaha zake kwa sababu hayupo.
Sawa sawa.
Lakini nasaha hizi kama hazijatengeza, hazijakufaa, iko fursa uje naye ndo zitakaa vizuri katika mzani.
Inshallah.
Kwanza Mwenyezi Mungu aibariki na aidumishe ndoa yenu, mkuzane, mleane na mzikane.
Naam.
Isitokee sababu ya kukutenganisheni labda kifo, kwa sababu kimeandikwa ni ahadi ya Allah. Na hata kesho peponi bado mkawe mke na mume insha Allah.
Naam, inshallah. Amin.
Lakini pia iwe sababu ya watoto wenu muozeshe, waoe kama ni wa kike, kama wa kiume, namna kama hiyo. Mshuhudilie, mzeeke pamoja.
Asante sana.
Almuradi, kitu cha kwanza shekhe, mara nyingi mwanamke ukiona ameleta hatari ya kutoka ndani ya ndoa, hili ni jambo gumu tena sana, hasa kwa mwanaume alivumiliki, mara nyingine halisameheki. Lakini huwa mimi ninavyowafahamu wanawake walivyoumbwa, hawana tamaa ya kufanyiwa machafu nje. Yaani Mwenyezi Mungu hajawaumba hivyo mpaka apate mtu wa kumshawishi na kumdanganya. Ndo pale Waswahili wakasema shetani wa mtu ni shetani.
Naam, Sheikh.
Mwanamke dini yake ni dini ndogo sana, ni dini ya kidole.
Sawa sawa.
Hata awe na hijabu 100 zimemzunguka. Kwa hiyo dini yake hii inatakiwa isimamiwe na mwanaume. Mwanaume ndo ana jukumu la kusimamia maisha, dini, hali ya mke wake. Mke yeye hajapewa hata jukumu la kusimamia dini ya mumewe.
Sawa.
Akimkumbusha ni vizuri, na hata asipomkumbusha hataulizwa kwa nini huyu alikuwa hafanyi ibada. Lakini we utaulizwa kwa sababu wewe una wajibu mkubwa sana. Na imekuwa hivyo kwa nini? Maumbile yalivyo. Pia vivyo hivyo ni kiroja na kironzo. Kama mwanamke atakuwa na tamaa mpaka akamtongoza mwanaume. Wapo wanaotongoza, lakini kule kutaka kwake mwanaume sio kwa ajili ya shida ya mambo hayo tunayoyafikiria. So hawana utamanifu, wana upendo tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ashiria unaweza ukawa navyo vikawa tamaa ya mwanamke katika roho yake, si katika macho. Mwenye tamaa katika macho ni mwanaume. Anaweza akakuona msanii kama anapenda mambo ya kuigiza, mambo ya nyimbo, akavutika kwa hilo mpaka akakwambia nakupenda.
Anaweza akakupenda, pengine ni shekhe, anapenda sana nasaha, akakupenda lifestyle yako unavyoendesha, na si dhambi kupenda, lakini anaweza akampenda mtu kwa sababu ana kitu,
Kweli kabisa.
ana kitu, kwa sababu alokuwa naye kamwekea mazingira magumu, kwa hilo likamtia mtihanini, ana dhiki. Kwa hiyo baadhi ya wanawake dhiki zao wanaziweka mbele mpaka wanafanyiwa machafu, huku hawaridhii. Na akiondolewa ile dhiki, kama hajatoa jambo hilo, huwa msumbufu, hakubali, mara mpaka apigwe, atumie vitisho, basi nirudishie pesa zangu. Lakini kinyume chake anaweza akafanya mambo hayo kwa ulimbukeni, kwa kudanganywa na kushawishiwa kwamba hebu ngoja na mimi nijaribu, lakini sio asili ya mwanamke. Kwa hiyo pia ukimwona mkeo anatumiwa message, anatongozwa, anataka kutoka nje ya ndoa, kwa sababu sio mambo yake wala sio asilia yake, lazima urudi nyuma ujiulize kwa nini. So mwanaume ana uwezo mkubwa wa kumsababisha mke wake akaingia katika mazingira ya chaka, na ndio maana ruhusa ya kuongeza mke ni wanaume. Mwanaume inshallah kheri apewe wanawake 100, afu aambiwe hawa 99 oa, huyu mmoja tu wa 100 usioe. Wallahi bado yule wa 99, yule mmoja alomwacha bado atamtamani, ataona kama ningepewa wote hawa.
Kweli.
Tumeambiwa tuoe wake wawili, watatu, wanne. Bado mtu ana wake wanne, lakini bado anachungulia, na si ajabu kamkuta katika uzinifu. Kwa hiyo hata hao wanne ni kwamba ndo limit. Lakini zama za Bwana Mtume yuko sahaba kabla ya kusilimu alikuwa na 10 mraa, wanawake 10. Mtume asema talaqahunna, waache, wakhtar minhunna arba'a, chagua tu wanawake wanne. Akaambiwa chagua katika hao wake zako wanne yule ambaye unamtaka katika hao 10. Kwa hiyo shekha wangu, kitu cha kwanza unasema shughuli zako, umesema za nini, za maroli?
Ndio.
Na sasa hizi shughuli hizi mashallah ni shughuli, lakini mwanamke anatakiwa asipewe sana nafasi. Ujue mkeo anapotoka, ujue mkeo anapokwenda. Lakini ad-dinu al-mar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Chonde chonde, kila mmoja amtizame kuwa nani rafiki yake. Rafiki unayetakiwa kuwa naye ni yule ambaye umwombe Allah, nijalie rafiki ambaye nikifanya mazuri mimi asinihusudu, afurahi; nikifanya mabaya asishangilie nikapotoka, aniongoze katika kheri.
Sawa.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, mwanamke ana uwezo mkubwa kuharibika haraka kwa mwanamke mwenzie kuliko kwa mwanaume. Kwa hiyo pia mke wako ungekuwa na muda wa kutosha, ungekuwa unajua wewe marafiki zake ni wakina nani. Na hapa kwa maelezo yako inaonekana mke wako ni mlaini, mwepesi kurudi, anatambua majukumu ya mama, anajuta. Na hizi talaka ulizompa bado moja sasa, ukimpa tena si mkeo na humrejei tena ya akhi.
Allah.
Labda achike tena afu itokee tu kuolewa, achike tena bila kupanga. Siwe tu alimradi muhalila, kuhalalisha. Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho bado huna time ya kutosha kwa mke wako ya akhi. Kinachotakiwa kaa naye, na umesema kero ndo hiyo kuchelewa. Sasa anataka mtu wa kuongea naye, anahitaji kiliwazo, ndo zinaanza kuingia fitna kama hizi. Mwisho atamfanyia machafu mke wako. Na kwa maelezo unaonieleza inaonekana bado maji hayajamwagika.
Nashukuru.
Umeshafahamu vizuri. Sasa hivi kuna maradhi mengi sana. Chukua time, panga muda, muda huu lazima nitampa mke wangu, kaa naye, shauriana naye, toka naye. Sawa sawa, eh? Kwa ajili ya faida ya watoto wako na wewe mwenyewe kujinusuru. Sasa hivi mshakaa, umesema sijui miaka mingapi mingi hiyo. Hii miaka hii hivi sasa na changamoto, na wewe ushakuwa mtu mzima tena, uanze changamoto tena. Wakubwa huwa hawaachani bwana, za kuanza kubisha hodi kuoa, huyo utakayemuoa utamjua yuko vipi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Umeshafahamu? Na ndoa huwa zinakuwaga na shida mwanzoni, sio mwishoni. Hivi sasa ni kipindi cha kuleana na kupeana mapenzi ya hali ya juu, na inaonekana mke wako ni msikivu, hukupata tu muda naye wa kutosha.
Nashukuru Sheikh.
Kwa hiyo hivi sasa anza kubadilika, na mapungufu yake anza kumsamehe, mfundishe dini.
Sawa Sheikh, nashukuru. Sawa.
Mhimize asali, afunge, mletee ustadha wa kike amsomeshe. Umeona, nyumba yako iwe na maadili, alafu chonde chonde mpigishe vita na marafiki wa sofa. Hivi sasa atafute marafiki mutadayin, watu wenye dini zao. Wako wanawake, aende kwenye vikao vya taalimu. Kuna njia hizi, nenda naye hata semina za kidini. Hatimaye utamkuta mke wako atabadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Nashukuru Sheikh kwa mawazo yako.
Lakini pia huduma mpe za kutosha, mvishe, mpe muda, kaa naye, zungumza naye, lakini maneno mazuri. Mwanamke maneno mazuri kwake anayathamini kuliko kitu chengine chochote kile.
Nashukuru Sheikh.
Jengine, baada ya kuchukua ushauri huu, nenda inshallah. Ikiwa bado hayajakaa sawa, nitakuomba utakuja pamoja naye, tutayapika yatakaa vizuri inshallah.
Basi inshallah.
Basi nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutangulieni, nasi msisahau kutuombea dua inshallah.
Basi inshallah. Basi inshallah.
Mwenyezi Mungu atubakishe katika khair.
Nashukuru Sheikh, Mungu akubariki sana.
Asante sana, jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu nashukuru sana.
Asante sana, asante Sheikh, asante Sheikh.
Basi Sheikh, nataka mimi nizungumze kwamba katika ofisi yetu Mwenyezi Mungu akuzidishe zaidi.
Amin, asante, asante.
Nashukuru sana. Wengine waje wapate ushauri hapa kama mimi, nashukuru sana.
Aya, asante, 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 jazakallah khair.
Basi inshallah. Inshallah khair.
Shukran maalim, karibu tena.
Asante. Asante sana.
Haya haya.
Asante sana.
Alhamdulillah, nilikuwa na ndugu zangu online, sijawaaga vizuri, nilitaka kusahau. Wajua leo tumechoka na saa zimechukua muda mrefu sana, lakini inshallah hapa tunakoma sasa. Tutakieni wakati mwingine, tutakiane wakati mwingine, tutakuja kuonana kwa mara nyingine. Fuatilia pengine vipindi vitakavyofuatia. Shukran wa jazakumullahu khair.